Bana, hili ni jambo zuri sana na ni kufuru ambayo Nandy ameifanya. Basi moja kwa moja, kabla sijakuonesha hili jambo, ninaomba hapo chini uniambie kwamba malengo yako makubwa mwaka huu 2024 yalikuwaje? Of course kila mtu anakuwa ana malengo kwamba huu mwaka nitajenga, nitanunua gari na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia vizuri kabisa hapo chini. Sasa leo hii Nandy amefanya kufuru, na unajua kuna video ambayo Nandy alitupostia siku ya juzi hapa akituonyesha mjengo wake mzuri kabisa ambao hivi karibuni anahamia, na moja kwa moja ameanza kutuonyesha taratibu kabisa upande wa nje, na tunasubiri kwa hamu yote kuona kwamba ndani kutakuwaje, kwa sababu ndani huko leo hii Nandy ametuhinti kidogo kitu ambacho ana mpango nacho na jambo ambalo ana mpango nalo kufanya hivi karibuni. Nandy leo hii ameonekana akiwa shopping, na utaona hapa kuna vitololi kama 6 hivi, na vitololi vyote hapa vimejaa, na hiyo yote ni kwa ajili ya decoration ya ndani ya chumbani, sebureni, vyooni na vitu kama hivyo. Basi Nandy leo hii alikuwa shopping na moja kwa moja ametuonesha. Sasa ukipiga hesabu ya hizi tololi hapa utaona kabisa kwamba hii shopping si chini ya milioni 5 au milioni 10. Na hilo ndo jambo ambalo watu wengi wanashangazwa na kusema jamani, hii shopping tu ni kiwanja kizuri kabisa mtu anajipatia. Hilo ni jambo ambalo Nandy analifanya, na of course Nandy anataka ahakikishe kwamba jumba ambalo anahamia pengine hapa Tanzania hakuna msanii yoyote ambalo unajua kwa hapa Tanzania msanii ambaye alikuwa ana nyumba nzuri zaidi ni Diamond Platnumz, lakini baadaye ikasemekana kwamba ile jumba amepanga na analipia milioni 1,500,000. Ilikuwa ni 2018 pale 19 alikuwa analipia milioni 1,500,000. So this time sijajua analipia shilingi ngapi. Sasa kama Diamond Platnumz anaishi nyumba nzuri lakini ya kupanga, Nandy anatuonyesha kwamba ni nyumba yake nzuri kabisa, anamiliki mwenyewe, na ndo hivyo kuna decoration mbalimbali ambazo anaenda kuziweka vizuri kabisa pale nyumbani kwake ili nyumba iweze kupendeza zaidi. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi ambao wanaishi nyumba kali zaidi. Bana, hapo chini andika any comment kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.